Kipindi cha leo tunapata mafunzo makubwa sana katika maisha yetu ya sasa hivi, ambapo mababu zetu katika karne ya 19, miaka 1900 mpaka miaka 1960 na wazazi wetu hao au mababu zetu waliweza kurithi tunu za maisha ya watu wa zamani wakati wa enzi za Ibrahim na mwanaye Isaka. Lakini sisi kizazi cha sasa tunaipoteza tunu hiyo, tunaiharibu kabisa katika maadili na taratibu nzuri za maisha. Katika sura ya 25 kitabu cha Mwanzo, tunaona baada ya kufa Sara sasa Ibrahim anaoa mke mwingine. Mwanamume hawezi kuishi peke yake bila mwanamke msaidizi. Akamuoa mwanamama anaitwa Ketura. Akazaa uzao mwingi sana kama vile Mungu alivyomwahidi. Maana hapa sasa tunaanza kuona jinsi ahadi za Mungu zinavyofanya kazi katika maisha ya Ibrahim. Yale aliyozungumza katika mwanzoni akisisitiza, nitakupa uzao wa watu wengi, nitakufanya mkubwa wa mataifa na uzao wako utakuwa maarufu na vitu kama hivyo. Akazaa watoto wengi sana. Basi kabla hajafa akampa urithi mwanawe Isaka, akamkabidhi vitu vyote vile ambavyo Mungu alimkabidhi yeye, akamkabidhi na akamwombea kwa Mungu. Watoto wengine wote aliozaa nao kwa wanawake wengine akawaambia, ondokeni msikae kwenye mji huu kabisa. Akawapa mali, kwenye nendeni, Isaka abakie peke yake katika mji wake. Wakatawanyika wakaondoka. Ibrahim akafariki akiwa na umri wa miaka 175, akiwa mzee kabisa aliyechoka, lakini alizikwa kwa heshima kubwa sana katika uzee wake mwema. Na Isaka akawa mrithi wa Ibrahim baba yake. Na Mungu akambariki Isaka kama vile alivyombariki Ibrahim ili aweze kuendeleza yale ambayo alimwahidi Abraham. Kaka yake Ishmael ambaye alizaliwa na yule Hajiri, house girl wao mzee Ibrahim, Mungu alimwahidi huko nyuma kwamba atampa ma princes, yani watoto wa mfalme wakuu, wale wasaidizi wa mfalme 12, watu masayid 12. Na kweli alizaa wanaume 12 ambao Mungu nao aliwabariki kuwa ni watoto wenye mamlaka katika nyumba ya mzee Ibrahim na baba yao Isaka. Na wakaondoka wakaenda kuanza maisha yao ya kumtumikia Mungu katika ahadi ambayo Mungu aliwapa. Ishmael naye akafariki akiwa na umri wa miaka 137. Sasa mke wa Isaka Rebeka alikuwa tasa, hazai. Na Isaka akamwomba Mungu na Mungu akamfungulia akapata mimba. Ile mimba ilikuwa na watoto mapacha, wakawa wanapigana sana kwa tumboni. Yule mama akamwambia Mwenyezi Mungu, akamsalia Mwenyezi Mungu Rebeka, hasa kama maisha yenu ndo kama haya, ya nini kuishi? Maka huko tumboni watu wanapigana, mimi sina raha. Ndo shida za wanawake hizo mimba mpaka leo. Wengine mimba zinawatesa sana, kama Rebeka. Amekuwa tasa, ameomba apate mtoto, anapata mimba, anasema sasa ya nini sasa mambo yenyewe kama ndo haya? Mungu akamwambia, huko tumboni kwako mataifa mawili, watu wawili wanapigana, mataifa mawili yanapigana, ambapo hayataelewana hapa duniani wakitoka. Kila mtu atakuwa bora kuliko mwenzake, patakuwa na ushindani. Basi siku zikafika, Rebeka akazaa. Akaanza wa kwanza Esau akazaliwa, wa pili akatoka Yakobo, akawa ametoka amemshikilia kaka yake mguuni, wakazaliwa. Walivyokuwa, Esau akawa ni mwindaji, kwenda nyikani kuwa anawinda anawinda, analeta nyama nyumbani. Baba yake akampenda sana. Yakobo yeye akawa mtoto wa mama, anakaa nyumbani tu na mama yake. Mama yake akampenda sana. Basi katika siku moja yule bwana ameenda kuwinda, Esau mtoto wa kwanza huyo wa Isaka, ameenda kuwinda akapata shida sana, nadhani alikosa chakula, akarudi. Alivyorudi nyumbani ana njaa taabani kabisa, ni kama ilikuwa njaa kama vile ya kutaka kumtoa roho. Akakuta ndugu yake amepika chakula cha dengu na mikate. Akamwambia, bwana, naomba chakula, na njaa kabisa, naweza kufa hapa mimi. Alikuwa mtu mzima. Yule mdogo wake Yakobo akamwambia, bwana, sikiliza, niuzie haki yako ya wewe kama mzao wa kwanza katika familia yako yetu. Sasa wewe nipe hiyo haki, mimi niwe mzao wa kwanza. Haya mambo yametokea sana katika mila zetu za makabila yetu mbalimbali hapa Tanzania na nadhani na nchi zingine za Afrika, kwamba mdogo akifanya jambo, kwa mfano mimi binafsi niliwahi kuzaa mtoto kabla ya kaka yangu, na wakati mwanangu anazaliwa ilichinjwa mbuzi, mimi nikavishwa ngozi kwamba nimekuwa. Lakini baadaye kakangu aliumwa sana, tukahangaika sana, matibabu, vipimo, nini, kila namna. Aliumwa karibu akate roho. Sasa baadaye kumbe wazee wa mila, wakati bado mambo ya mila yana kwa Wachaga bado yapo yapo, wakati hajaanza kutoka. Kabla ingia kwenye mila, wakaambiwa mlikosea kumvisha Fred ngozi ya ukubwa wa mtoto kwa sababu ana kaka yake. Kwanza avishwe kaka yake, alafu ndo ampe ruhusa mdogo wake. Kwa hiyo mtoto wa kwanza alikuwa na haki zote, hata kama mdogo kafanya jambo gani kubwa, lakini lazima kwanza kibali apewe mkubwa, atoe mkubwa. Sasa yule Yakobo akadai kwa sababu kakake alikuwa na njaa sana na ndio ana chakula, akasema niuzie haki yako. Basi yule Esau akamwambia, sasa kwa nini nife na njaa wakati mimi tayari ni mtu mzima mzee? Sasa bana, hii haki nilionayo itanisaidia nini? Kama umeitaka chukua. Kwa hiyo wakaapizana kwa kimila chao kwamba sasa mkubwa ni nani? Ni Yakobo, na Esau amekuwa mdogo. Basi wakaishi maisha yao yakaendelea. Sasa ndugu zangu, hapa tunajifunza nini katika somo hili? Cha kwanza tunajifunza kwamba ahadi za Mungu zinatekelezeka. Tumeona kabisa ahadi za Mungu zinatekelezeka. Yote yale ambayo aliongea na Ibrahimu kwa marefu sana, wameongea sana, amerudia zaidi ya mara 6 7, na hatimaye akamtokea live nyumbani kwake, wakala chakula na akamwahidi live, yote yametokea, na Isaka akawa amerithi. Kwa ndugu zangu, tuendelee kumtegemea Mungu katika ahadi alizotupa kwenye maandiko yake ambazo tunazo. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Heri wenye huruma maana watahurumiwa. Yesu alizungumza heri nyingi sana za Mungu. Tuzifuate ili tuone matokeo yake. Tusilalamike hatujafanya mambo anayotaka Mungu afu tunalalamika.
Tusimangemange kwenda kwa huyu kwenda kwa huyu, tung'ang'anie kwa Mungu wetu ili tuweze kuona ahadi zake. Kuna watunzi wa nyimbo wazuri sana, wana nyimbo ambazo huwa wanapenda kumlalamikia Mungu. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, uko wapi? Mbona usikii sauti yangu? Na ni watu ambao wamefanya mambo mema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwa kama vile unamlilia Mungu, kama unamsuta Mungu. Lakini Mungu kuna namna anawapa mapoozeo na hatimaye anatekeleza ahadi zao. Watu wengi sana wamekaa kimya, wameona mambo makuu ya Mwenyezi Mungu yanatoka kwenye familia zao, kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye jumuiya zao, yeye binafsi, mambo makubwa kabisa ambayo alikuwa anayo kwa ahadi za Mwenyezi Mungu kutokana na Mungu alivyosema. Kwa ndugu zangu, tukae na Mungu, tumtegemee Mungu kwa kila kitu. Tumeona mifano yote hii, tuache tamaa kama alivyofanya Yakobo kwa sababu ya chakula ambayo ndugu yake atakufa, ambaye niuzie haki yako. Tutakwenda huko mbele tuone hiyo haki alivyoiuza alifaidika nayo vipi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na tamaa. Kila kitu kwa kiasi, kila kitu kwa kiasi, ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Esau aliona kwamba ule ukubwa upo na siku atauacha. Kwa nini afe kwa kung'ang'ania ukubwa? Akamwambia chukua. Wanasema hivi, kama amani na furaha vinakupa amini raha, basi huyu anaong'ang'ania mpe ushindi, wewe bakia na amani. Using'ang'anie ushindi ambao utakuletea shida kwenye maisha yako. Kama kuna mtu anashinda na wewe, anataka kitu fulani ambacho unaona bora ubaki na amani, mpe yeye ashinde, wewe ubakie na amani. Amani, uhuru ni kitu cha msingi sana kuliko vitu vyote. Basi katika hili ndugu zangu, tujifunze mambo haya katika maisha yetu ya wazee wetu ambao walitulia katika maadili mazuri ya kumpenda Mungu na kumwamini Mungu, na sisi tuyaige ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni katika mwisho wa maisha yetu, kama tulivyoona kwa Ibrahimu pamoja na mwanaye Ishmaeli pamoja na Isaka. Sifa apewe Mungu milele. Amen.